Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, utupe sisi wasikilizaji wa Taa ya Miguu roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua wewe. Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tujue tumaini la mwito wetu jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wako katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wako ndani yetu sisi tunaokuamini jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wako ulioutenda Bwana katika Kristo ulipomfufua katika wafu, ukamweka mkono wako wa kuume katika ulimwengu wa roho, naye yuko katika mkono wako wa kuume akituombea. Utukufu, ukuu na uweza una wewe Mungu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa msikilizaji, hiki ni kipindi cha Taa ya Miguu, kipindi cha neno la Mungu kilichobadilisha na kinachoendelea kubadilisha maisha ya watu wengi waliokisikiliza na wanaokifuatilia, bila kujali dini zao, madhehebu yao, imani zao, bila kujali vyeo vyao katika dini. Tumepokea shuhuda nyingi na tunaendelea kupokea jinsi ambavyo watu wanahudumiwa na Mungu kupitia kipindi hiki cha Taa ya Miguu. Nami napenda kumbariki sana Mungu na kumtukuza kwa ajili ya shuhuda mbalimbali za watu mbalimbali wanaoendelea kuhudumiwa na kipindi hiki na jinsi ambavyo wanazidi kumfahamu Mungu kwa namna mpya, kwa viwango vipya. Usikose kipindi hiki. Nikikukaribisha ni mimi Sabina Gellejah ninayekiandaa kipindi hiki na kukileta kwako kupitia studio za Okoa Radio FM 106.2, radio inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Karibu sana. Kipindi chako cha Taa ya Miguu leo kinakuja na somo linasema, je, unazimudu baraka za Bwana? Msikilizaji anasema pale kwamba kwani baraka kuna kuzimudu? Ndiyo. Haleluya. Kuna kuzimudu. Haleluya. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Baraka zikiachiliwa juu yako lazima uthibitishe kwamba una uwezo wa kuzimudu. Kama huziwezi, ziende tu kwa mtu mwingine. Haleluya. Mungu anapoachilia baraka juu ya mtu, anakuwa amempima yule mtu, anaweza kuzimudu hizi baraka. Wewe usifikiri kwamba ni majaribu tu ndio unaweza kumudu. Baraka nazo lazima uonyeshe kwamba unazimudu. Haleluya. Naona hili linakuja kama mshangao kidogo kwa wasikilizaji fulani fulani pale. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Somo leo linasema hivi, je, unazimudu baraka za Bwana? Zikiachiliwa juu yako unazimudu, utaziweza? Unajua kuna watu hawawezi kumudu baraka za aina fulani fulani, kwa hiyo inabidi tu ziwapite. Yaani ziende kwa wanaozimudu. Haleluya. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Muulize jirani kama hapo ulipo mko wawili hapo, yani huko zaidi ya mmoja, wawili, watatu, 10 mnasikiliza kipindi. Haleluya. Muulize huyo uliyekaa naye, wewe unazimudu baraka? Haleluya. Kinyume na matarajio ya wengi kwamba kinachotakiwa mtu aweze kumudu kwenye maisha ni majaribu tu yanapomkuta aweze kumudu. Baraka pia kuna watu huwa hawawezi kumudu. Kwa zile baraka Mungu anapoona wewe huwezi kuzimudu, kwa nini azilete kwako na wewe hutaweza kuzimudu? Zinaenda kwa anayeweza kuzimudu.
Swala sio kuchukuliana tu na majaribu, baraka nazo kuna kuchukuliana nazo. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Unazimudu baraka? Kama huzimudu, zipishe njia ziende kwa wanaozimudu. Utukufu na Mungu juu mbinguni. Haleluya. Siku moja Bwana alinichukua katika ziara. Ndo lilikotoka hili somo, hiki kichwa cha somo, je, unazimudu baraka? Bwana siku moja katika wema wake akasema, Sabina, twende nikutembeze. Twende tukatembee. Nataka ujifunze kitu kitawasaidia na wengine, utakwenda kuwaambia kwa wakati una mwafaka. Haleluya. Hiki ninachokuambia leo, somo ambalo alinifundisha Bwana sikio amenichukua ziara. Usidhani nimejifunza juzi wala wiki iliyopita. Ni kitu alinifundisha miaka 6 iliyopita. Haleluya. Kuzimudu baraka za Bwana. Unaweza ukazimudu. Kuna wengine hawamudu, kwa hiyo Bwana anazuia zisiende kwa sababu hawataweza. Maisha yatakuwa magumu kwa sababu ya baraka fulani. Haleluya. Mpendwa msikilizaji, ujue kwamba Mungu anapoachia baraka fulani ije kwako, anataka na yeye ajitukuze kupitia ile baraka aliyoileta kwako. Utukufu na Mungu juu mbinguni. Mungu anatafuta pia kujitukuza kupitia ile baraka. Sasa kama baraka ile ikija kwako haimpi Mungu utukufu, kwa nini ije? Utukufu una Mungu juu mbinguni. Tukaenda ziara na Bwana, tukafika mahali fulani ambapo anaishi mteule. Bwana akasema, Sabina, unamwona huyu? Nikamwambia yeye namuona. Unaona hapo anapokaa? Nikasema yeye. Pakoje? Ilikuwa ni nyumba ya chumba kimoja, amepanga nyumba ya chumba kimoja. Haleluya. Mteule, mwana wa Mungu, amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na hivi wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Huyu ni mwana wa Mungu, yuko kwenye chumba kimoja amepanga. Haleluya. Bwana akaniambia huyu yuko kwenye maombi, ananililia mimi nimpe nyumba kubwa, lakini simpi. Haleluya. Nikashtuka kidogo, nikamwambia Bwana, unaongea nini? Umpi kwa nini? Eh? Na wewe ni Mungu wa kubariki watoto wako. Eh? Na tukiomba tunapewa, tukitafuta tunaona. Si unajua hata na mimi nikajitia najua maandiko wakati yeye mwenyewe ndio neno lenyewe. Mungu tusaidie. Haleluya. Nikamwambia lakini Bwana wewe umesema tukiomba tunapokea. Eh? Tukiomba tunapewa, tukitafuta tunaona, tukibisha tunafunguliwa. Sasa huyu anakuomba nyumba kubwa, kwa nini hutampa? Sikiliza kwa makini jibu la Bwana ili uweze kuunganisha na kuoanisha na kichwa cha somo. Je, unazimudu baraka za Bwana au unazililia tu, Mungu nibarikiwe, nipe hiki, nipe hiki? Akikupa utamudu? Haleluya. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Nikamwambia Bwana, kwa nini hutampa nyumba kubwa anayoiomba? Sasa unataka endelee kuteseka kwenye kichumba kimoja? Yaani nyumba ndogo hivi kweli, na sio alikuwa na watoto wawili vile. Kwa nini usimpe nyumba anayoiomba kubwa? Akasema hivi, sasa hivi anaishi kwenye chumba kimoja, lakini anachelewa ibada. Iwe ni katikati ya wiki, iwe ni Jumapili, anachelewa. Na anapoulizwa sababu kwa nini anachelewa vipindi vya kanisani, anasema alikuwa anafanya usafi. Mfalme Yesu asifiwe. Hey. Huyu anachelewa ibada kwa sababu anafanya usafi wa chumba kimoja, unamchelewesha ibada. Usafi wa nyumba, mazingira yenyewe ya nyumba ni chumba kimoja, lakini anachelewa vipindi vya kanisani. Hakuna siku anawahi, hakuna.
Sababu anafanya usafi. Bwana akaniuliza, sasa Sabina, huyu nikimpa nyumba kubwa, bangalo ya vyumba 4, si una sebule na jiko, si kitu gani huko, chumba cha wageni, si ndio ataniacha kabisa? Utukufu una Mungu juu mbinguni. Roho Mtakatifu leo ameongeza kipimo cha mafuta ya shangwe nikiwa katika kulihubiri neno. Ninambariki huyu Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Nilishakwambia mpendwa msikilizaji, usisumbuke kunilinganisha au kunifananisha na wahubiri wengine unaowasikia. Hatuenendi kwa kufanana, tunaenenda kwa jinsi tulivyoitwa na kupakwa mafuta. Haleluya. Nitashirikiana na wewe mara kwa mara ushuhuda huu kwamba msikilizaji mmoja alikaa akauwaza akaamua siku hiyo kunivaa, akasema naomba unijibu swali moja. Nikamuuliza swali gani? Akasema wewe ni mhubiri wa kwanza na wa pekee ninayemsikiaga akicheka wakati anahubiri. Mimi sijaelewa hiki kitu. Mbona wengine hawako hivi? Nikamwambia mimi sio wengine. Hatushirikiani wito. Mimi nimeitwa namna hiyo. Mungu katika kuniita nilihubiri neno na kulifundisha, aliamua kwamba wakati nikiwa katika vijana anasemaje? Action. Nikiwa katika madhabahu, Roho Mtakatifu juu yangu anaachia mafuta ya shangwe, ni kucheka. Ni mafuta ya shangwe ndugu, yanafanya kazi. Sio Sabina anayecheka. Mbona nikiwa nje ya kuhubiri neno sicheki ovyo? Haleluya. Sicheki kiasi hiki. Mfalme Yesu asifiwe. Na wale wanaonifahamu kwa karibu wanasema mimi ni mkali sana. Ni mkali, wananiogopa. Lakini nikishafika kwenye madhabahu ndugu, Roho Mtakatifu ukali anaweka pembeni, ni kucheka, ni kicheko, ni shangwe. Haleluya. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Sasa Bwana akasema huyu nikimpa nyumba nayo niomba kubwa, si bangalo yenye vyumba vitatu na jiko, si na sebule, chumba cha chakula, na store si ya jikoni, bangalo fulani anaomba huyu. Sasa chumba kimoja kinamchelewesha, hawezi kuwahi huyu kanisani, hajaweza kuwahi. Vipindi hawai, si ibada, neno la Mungu, kwenda kwenye maombi, sio kipindi cha wamama, anachelewa. Na sababu yake kubwa anasema anafanya usafi. Huyu nikimpa nyumba kubwa, huyu nikimbariki na nyumba kubwa, na wokovu anaacha, atakuwa tu yuko bize na usafi wa hilo bangalo. Je, unazimudu baraka za Bwana? Mfalme Yesu asifiwe. Huyo mtu yuko kwenye chumba kimoja, anaomba baraka kwa Bwana ambariki na nyumba kubwa zaidi yenye vyumba kadhaa na vitu vya korokoro mengine, si jiko na nini. Lakini Bwana akimwangalia huyu hawezi kumudu ile baraka ya kuwa na nyumba kubwa, maana hiki chumba kimoja alichonacho kinamweka mbali kiasi na Mungu. Sasa atakapopewa nyumba kubwa, sasa ataifanyia usafi si siku nzima, lini ataenda huyu hata kanisani na kusoma neno ndio usahau kabisa. Atakwambia leo nilikuwa nasafisha store tangu asubuhi, alafu kesho nasafisha corridor, kesho kutwa na deki choo, alafu baada ya hapo chumba cha wageni. Yeye kila siku itakuwa usafi usafi wa nyumba. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Je, unazimudu baraka za Bwana? Ndilo somo la leo kwenye Taa ya Miguu. Haleluya. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Tukamtembelea mtu mwingine. Ili kwa ziara ya ajabu. Tukamtembelea mtu mwingine. Huyu mtu anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Kwa hiyo kuna wapangaji wengine kwenye ile nyumba. Wapangaji wengine wote wana watoto, yani wana waume wana watoto. Kuna mwingine alikuwa mjane na nini. Lakini ni kwamba wapangaji wengine wote kwenye ile nyumba walikuwa wana watoto isipokuwa huyu.
Naye huyu ni mteule. Ujue hii ziara tulikuwa tunaenda kuwatembelea wateule. Haleluya. Tulikuwa tunawatembelea wateule. Hasa kwenye ile nyumba yuko mteule huyu. Naye ni mpangaji. Wapangaji wengine, mmoja alikuwa ni mteule lakini wengine hawakuwa wateule. Wana watoto. Huyu sasa mteule hana mtoto na hajaolewa. Yuko kwenye maombi ya kuomba pate mume. Kupata mume ni baraka, si ni mpango wa Mungu? Haleluya. Ni mpango wa Mungu. Katika bustani Eden Mungu alisema si vema huyu mtu awe peke yake. Haleluya. Kwa hiyo dada anapoomba kupata mume anajua, anatakiwa tu ajue kwamba kuna mahali ambako yuko mtu ambaye si vema awe peke yake. Na kwamba huyu dada sasa yeye ndio msaidizi wa kufanana na yule ambaye si vema awe peke yake. Kwa hiyo swala la kuomba mume si dhambi. Ni mpango wa Mungu. Kuna mtu mahali hatakiwi awe peke yake, na mtu mwanamke amewekwa yeye kuwa msaidizi wa kufanana na mtu mwingine ambaye si vema awe peke yake. Haleluya. Lakini maombi haya lazima yafanyike katika Bwana. Utukufu na Mungu juu mbinguni. Na yaende katika mapenzi ya Mungu. Haleluya. Sasa huyu anaomba nani? Anaomba apate mume. Ikaonekana kama vile yule dada, yani kutuenda kwenye ile ziara alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye anajiona kama umri umeenda sana. Kwa hiyo hata kwenye kuomba kwake anaomba kinamna fulani ya kukata tamaa. Mfalme Yesu asifiwe. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Taa ya miguu inakuaga kwa leo, ikikuachia swali hilo ujihoji. Baraka ambazo umekuwa ukizililia mara kwa mara mbele za Mungu unazimudu? Haleluya. Nikikuaga kutoka studio hizi za Okoa Radio FM inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Ni mimi mtayarishaji wako wa Taa ya Miguu na ninayekileta kwako kipindi hiki, Sabina Gellejah, nikikuaga kwa heri.